Niseme asante kwako wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Duale hatoboi, yaani Duale mpaka amewaita Wakikuyu hyenas, eh? Yaani Wakikuyu kazi yao ni kukula tu, alafu sasa ikifika ni wakati wa kupiga kura wanakimbia, wanahepa, wanapigia watu wengine. Mimi nakwambia Duale kuwaita Wakikuyu hyena imemletea shida sana sana, na nimegundua kitu kimoja, yaani Ruto kadri siku zinavyozidi kusonga, lazima unakuta kuna mtu wake mmoja au wawili au watatu wanaongea kitu ambacho kinampunguzia points vibaya sana sana sana. Sasa kwa mfano kuwaita Wakikuyu hyenas, watu ambao wamemfanya akawa majority leader kwa sijui miaka 10, watu ambao wamemfanya akawa waziri kwenye serikali hii hapa ya William Samoei Ruto, na kuonyesha nini? Na mimi niliwaambia kitu kimoja, kama kuna watu hawamtakii Ruto mema ni watu ambao wanamzunguka. Kwa sababu niambie, tunaelekea uchaguzi wa mwaka 2027. Sasa hivi wanatakiwa kunyenyekea kabisa. Sasa hivi wanatakiwa kuconvince wananchi ili Ruto naye apate kura 2027. Lakini kwa hivi vitu ambavyo wanafanya, niamini, kadri siku zinavyozidi kusonga hizo kura zinaendelea kupungua, na sio tu Mlima Kenya, kwa sababu nina uhakika kuna mtu sehemu fulani hapendi kitu ambacho Duale anaongea kuhusu hawa Wakikuyu. Nimewasikiliza pia leo hii wakiwa State House, Jalango pamoja na Karen Nyamu. Mpaka mimi mwenyewe nashangaa hawa watu wako serious kweli? Ni hawa ndo wametumwa kummaliza Ruto au Ruto mwenyewe ameamua kujimaliza? Kwa sababu yani tunatakiwa kabisa kuwatongoza watu watupe kura, but at the same time vitu ambavyo tunafanya vinafanya hawa wenyewe ambao wanataka kutupigia kura kutuchoka kabisa, yani wamechoka na sisi kabisa kabisa. Anyway, nataka usikilize hizi clips mbili na uone kwa sababu gani huyu hapa Duale anatakiwa kuwa ameenda nyumbani asubuhi na mapema.
Independence, we are engaged in such primitive discussions when our country has got very serious challenges and things that we need to be concentrating on. Let us unite our people. Our responsibility as leaders, regardless of the position, our foremost responsibility is to unite our people. The bulk of our population are young people who actually don't care for tribes and that kind of thing. Now, people are being told, like I said, I saw a cabinet minister making I remarked, I don't know whether to laugh or cry in this day and age, using language I can't even repeat to describe a community, and imagery to describe a community. When we start ethnic profiling, such as I saw that cabinet minister unfortunately do, you are essentially beginning to stigmatize a community because of political decisions or because of what happened in Ol Kalou. Let us be responsible people. I mean, I can't say this much more eloquently than some of our founding fathers said. Kenya succeeds when we are together, we act together, and we must draw a line, because there always will have to be a line between the political competitions that we have, the desires we have for power and position, and the survival and stability of our country. This is our only home on earth. And regardless of your political persuasion, you must get approach that line when country is more important than your passions, your feelings, your affiliations, and all that kind of thing. So it's very unfortunate, what are we going to tell our young people when cabinet ministers flying our flag on their cars are speaking in that kind of irresponsible and ridiculous manner? We should never allow that kind of thing to happen. Two, I have said this before and I do not mind repeating it again, and as many times as I have an opportunity to. The insecurity in the country and the movement of goons, armed goons across the country, surely the government cannot say they do not know what is happening. And I say this authoritatively as a former Minister of Interior. The capacity of our country, the structures we have, are capable to bring about order and peace in the country, especially as we approach the campaign season. To have people marauding around with weapons, threatening people. I saw yesterday the governor of Trans Nzoia, my brother and my good friend George Natembeya, speak very passionately about attempts to try and disrupt a meeting that was going to be held today. I mean, I would ask in the biblical language, who bewitched us as Kenyans?
It's utter, utter nonsense to interfere with the meetings in a democratic country. We are multi-party democracy. You are free to go anywhere, have a meeting. Kwani, when people go to, for example, in Machakos and have a meeting, are they carrying away those people? You can also go back to Machakos and tell them a different story if you want. But this primitive thinking, which I think is espoused more by our leaders on the side of government, is intolerable. And they need to be advised. You cannot hold on to power in that kind of manner. It is cheaper. And honestly, for me, this is very free advice to them. It is much cheaper, easier to go the persuasion route. You might achieve more results by persuading people, sitting down with them in various groups and talking to them nicely, than trying to terrorize people into subservience. That you will organize people and beat them and so on and so forth so that they can follow you. It's a very primitive way of looking at things. It doesn't work, and it will not work. Plus, you are hurting your citizens, people you are supposed to be leading. So let's face this thing. My request and
Watu wa North Eastern, sijui kama mtawahi kuwa na kiongozi mwingine, a unifying factor kama huyu Mohamed Yusuf Haji. Mlijaribu mpaka kwenda kuchukua kijana yake mkimtafuta, lakini itakaa miaka mingi sana mkuwe na kiongozi kama huyu, kwa sababu ule mko naye saa hii ni ngamia ya mtu. I can tell you, hata kama sijui, amejaribu mpaka huko nyumbani kupiganisha viongozi na clans, lakini maybe ameshindwa. Unajua sometimes watu wanasemaga ati huwa sisi tunaonea hii serikali ya Ruto. I want to ask you, ili hata serikali ya Uhuru na Kibaki ilitoka, umewahi ona watu mawaziri ndwazi, ngamia za watu kama huyu Duale, kama akina Ruku, watu wanaropoko maneno mpaka unashindwa kama huyo ni waziri ama ni mwenda wazimu? A person just mtu kiongozi badala aongee mambo ya uongozi anaropoka kama mwenda wazimu. Ile mambo Duale anaongea, my friend, unashindwa, is this even a leader? He's not even ashamed as yeye ni waziri wa health. Na juzi SHA through health, hiyo ministry imepoteza over 11 billion, na most of the hospitals zenye zilikuwa zinatumika kuiba pesa zilikuwa zinapatikana Mandera. 10 facilities zilikuwa Mandera na hazikuwa zinasaidia watu wa Mandera, zilikuwa wash wash ya huu jamaa anaitwa Aden Duale. Hata marafiki wake wengi sana walipatikana wako na mahospitali zenye zilikuwa zinapata pesa through hiyo SHA. Hiyo ndio kazi ile mawaziri wa Ruto wanafanya, na I can tell you for sure hiyo kazi yote wanatumagwa na Ruto wafanye. Ruto hakuwa mwenda wazimu. Unasikia ile every day akipeana promise anasema mimi si mwenda wazimu. Ruto hakuwa mwenda wazimu, hakuwa mwenda wazimu akienda kutafuta mawaziri nduazi kama Duale na akina Ruku. Alitafuta Duale kwa sababu anajua nikimweka kwa health hizo pesa zote atakuwa naiba ananiletea my cut. Duale anastahili ajue kwa sababu ya mdomo yake ndio ilifanya mpaka huko North Eastern watu hawataenda university forever, kwa sababu ile Garissa University ilipopigwa na terrorist, kwa sababu watu walikuwa wanakuja wanaulizwa maswali, usipojibu na hiyo lugha ya nyumbani unapigwa risasi. Watu wakasema terrorists have killed almost 150 students of the university from Kenya. Hakuna mwanafunzi anaenda huko. Duale na mdomo yake akaenda akasema within 30 days, Wakenya wampatie 30 days, atakuwa amename all financiers and sympathizers of those terrorists, kwa sababu anawajua. He knows them. Usikai danganywa na mtu. There is no way unaweza kuja uambie watu wakupe 30 days, you will name something that you don't even know. That guy must have known all those people. Alafu hana aibu, hana aibu akisimama juu ya gari kuinsult watu wa Mlima Kenya akiwaita hyena na tribalist. Tribalist nani Northeastern anaweza somea huko? Watu walikuwa wanaulizwa maswali, usipojibu na hiyo lugha ya nyumbani unapigwa risasi. Watu wamejaribu kwenda kufanya biashara huko Northeastern ya Madigo kuchimba kware, wanapigwa marisasi. Enda huko niambie kama kuna mtu mwingine anafanya biashara. Aden Duale uko na nyumba hata Kiambu. Aden Duale walio wamejaa hapa Kiambu na hakuna mtu anaulizaga. And warriors are here, they can tell you that wako na mapetrol station Kiambu, wako na nyumba Kiambu, wako na kila mahali, kila kitu, lakini hajawahi kuwa discriminated even for a day. But enda Garissa, enda Wajir, enda Mandera, my friend, utakuwa discriminated mpaka ushangae uko country gani.
I'm saying that because Ruto in his heart anapotuma akina Duale na akina Ruku waongea hizo vitu zote, Ruto anajua kwa roho yake ati Wakikuyu si wa kabila. Mimi nilikuwa nafanya video daily nikiambia Wakikuyu mkichagua Ruto mtakuja kutii siku moja. Hawakusikia. Uhuru mwenyewe, their own son, akamwambia tafadhali don't vote this guy. Hawakusikia. They loved Ruto. They loved Ruto to the man. They equated Ruto to David. Walienda kwa ballot asubuhi, over 80% walipatia Ruto na wakaambia Uhuru go to hell. Sasa saa hizi ndio Ruto anatuma akina Duale juu ya gari waende waite wakabila, waende waite greedy hyenas. Kulikuwa na Wakikuyu walikuwa wanaitwa kina Mwaure, walikuwa kwa ballot box, wakakataa kuwasikiza, wakakataa kusikiza their own son Uhuru Muigai Kenyatta. Let me tell you, and I want to tell you, Duale tukanana kabisa, but Ruto will not even get 5% in Mlima Kenya because of people like you wenye anatuma, because I'm 100% sure yeye ndio huwa anawatuma. Sijui anataka kuachieve nini, but yeye ndio anatuma. Na nyi watu wa Northeastern, Mungu asaidie sana, mfungue macho, mpatiwe kiongozi mwingine, si hiyo ngamia.
Watu wa Northeastern inabidi mtafute viongozi wengine. Yaani kama Duale anaweza akawa anaongea maneno ambayo yani afu tupo kwenye muda ambao vitu vingi vya maana vinatusumbua ambao vinatakiwa kushughulikiwa. Then Duale mimi nimemshangaa sana. Sasa story nyingine, usisahau hii hapa ni recap, na kawaida ya recap ni huaga unapata hivi vitu vyote sehemu moja. Na kabla sijaendelea, kindly like the video. Ukilike video hii hapa utakuwa umenisupport sana, lakini pia ukisubscribe utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. So William amekuwa State House na kitu ambacho anazungumza pale, okay, Ruto, ukitaka kujua Ruto ameisha, unajua mtu huwaga anaisha. Sio dhambi mtu kuisha, watu wanaisha. And Ruto siku hizi hata anapoongea huoni ile convincing power ya William. Unajua William, nani anajua William wa 2022 ama wa before 2022? Ruto alikuwa anaongea hivi una kweli huyu jamaa huyu ana deserve. Yani alikuwa anaongea una feel okay, I'm convinced kwamba okay, huyu tunafaa kumwangalia kwa jicho lingine. Lakini siku hizi anaongea kabisa unamuonea huruma. Ushawahi kuona mtu anaongea unamuonea huruma? Yaani unashangaa sasa hiyo wewe ambao unazungumza mimi na ni convince vipi kama mwananchi wa kawaida? Kwa sababu kiongozi, wakati tunaelekea uchaguzi, kiongozi mimi anataka kuniconvince. Sio kuniambia stories. Anataka mimi, yani ananiambia kitu mimi nakuwa kweli bwana amenishawishi, yani kuna namna nimeshawishika, niko vizuri na naweza nikafuata yeye anachokisema na naweza nikampenda na naweza nikamfanya nini, nikampa kura. So leo kazungumza kuhusu SHA na housing kwa sababu hizi ndio project zake muhimu sana. Nataka usikilize kitu ambacho William Samoei Ruto anazungumzia pale State House, alafu uniambie kama mwananchi tu ambaye amekaa sehemu anamsikiliza kwa umakini anaweza akawa convinced na yeye anachosema na vile vitu ambavyo ameongea. Na nilishawaambiaga kuna muda unaweza ukafanya kitu kibaya kimoja na kafunika vizuri vingine ambavyo unafanya. So sikiliza hapa, yeye alikuwa anazungumzia na akashambulia kabisa kina Sifuna kuhusu hizi stori zake za housing na SHA, wakati ambapo yeye mwenyewe anajua anaweza kawa hata anajua, lakini anataka tuamini kwamba sio hivyo. But hebu msikilizeni ndo tuizungumzie kiundani zaidi.
I want to challenge my competitors. Yes, I want to challenge them. We have changed our health system. Today, SHA is performing 10 times more than NHIF was performing. What difference can you offer? Apart from kutuambia ya kwamba mnataka kuja kufutilia hii mbali, mpango yenu ni gani? Ajenda yenu ni gani? Sera yenu ni gani? Wako na ajenda kweli? Eh? Nimesikia juzi hawa ambao wanajaribu kushindana na mimi wanasema ati watakuja ati kuondoa na kufutilia mbali mambo ya housing. Jameni, mimi nataka niwaulize, yani nyinyi ni watu mnaishi Nairobi, yani wanatuambia ile Kibera tunajaribu kubadilisha ikuwe estate, ati wanataka turudishe iendelee kuwa slum.
Yani, I don't understand. Na mtu mzima anaenda kwa TV anasema atasimamisha affordable housing, asimamishe masoko, asimamishe hostels ya watoto wetu, ati watu waendelee kukaa kwa vitongoji duni, watu waendelee kwa squalor, waishi kwa slum, mahali hakuna maji, hakuna stima, hakuna barabara, hakuna choo, ati watu waendelee pale. Hawa ni watu kweli wako na akili? Mtu anasema watu waendelee kukaa kwa slum, ako na akili? Mtu anasema ya kwamba wamama wetu na wazee wanaofanya biashara waendelee kukaa mahali kuna matope, ati tusijenge masoko katika taifa letu. Huyo mtu ako na akili? Mtu ambaye anasema watoto wetu ambao wako university na maTVET waendelee kukaa kwa slums, ati tusijenge hostels, huyo mtu ako na akili? Tafadhali jameni wa Kenya, tusiweke nchi yetu mahali penye hatari. Hawa watu watasambaratisha nchi yetu. Hawa watu, kwa sababu kama mpango yao ni kusema watu waishi kwa slums, kama mpango yao ni watu waendelee kupambana na gharama ya hospitali ati SHA isiwalipie, hawa watu ni watu ambao wanatuchezesha karata ya pata potea. Hawana sera, hawana mpango, hawana ajenda, hawana hata akili. Hawa ni watu wako chini sana.
Bas, Mr. President, unajua siku hizi tunataka tushindane kwa points, tunashindana tu kwa points, hatuna mambo ya kutusiana au nini. Tunataka hapa sasa tushindane kwa points. Sasa tufanye hivi, tulinganishe sasa SHA na NHIF. SHA, NHIF was okay, kulikuwa na cheaper monthly payment NHIF. So SHA, ukiangalia SHA vizuri, wafanyikazi na hata wewe mfanyikazi tutakubaliana kwamba unakatwa asilimia 2.75 kwa mshahara wako, unakatwa 2.75%. Na bado hata ukienda hospitali, sawa, bado ukienda wapi? Ukienda hospitali mambo hayatakuwa rahisi wewe unavyofikiria. Mambo haitakuwa rahisi unavyofikiria. Kwa sababu gani? Lazima tuwe clear. Ruto tunampiga kwa points. When it comes to NHIF, hospitali nyingi private, hizi za public zilikuwa zinaikubali. True or false? Leo SHA kuna hospitali za watu binafsi. Wakikuona una SHA, is either watakuzungusha ama yani watakuletea Kiingereza fulani, yani wataenda hapo hawajakusaidia. Do you know the reason why? Not that hospitali haitaki kukusaidia. Serikali yenyewe hela ambazo wanatakiwa kupeleka kwenye hizi hospitali, kwa sababu si ukipeleka pale SHA wanaandika chini kwamba okay, Brian Double J ametumia kama 20,000, so ni serikali itatuma. So serikali hata haitumi hiyo kwa hawa watu kwa hospitali za watu binafsi. So inakuwa kazi inakuwa ngumu na hii SHA kwa sababu serikali yenyewe tu, yani ukiachana zile hela ambazo zinaibwa, wachana na hizo ambazo zinaibwa, hela tu ambazo zinatakiwa kupelekwa kwenye mahospitali hizi za watu binafsi inakuwa ni blunder. Kuja huku kwingine, kwa sababu wanapodelay kupeleka pesa, then it means hospitali haiwezi kuoperate. At the end of the day watakwambia kwamba sasa sisi huku SHA yenyewe nini nini, watakuzungusha at the end of the day. Haya, kuja kwa okay, kuna magonjwa tunaitaga chronic illness. So for example kama cancer, maybe kidney pia, but unajua hawa ni watu ambao walikuwa wanaenda dialysis na kuna namna ya NHIF ilikuwa inarahisisha. Siku hizi SHA, yani SHA utaletewa ma English nyingi mpaka utaenda hapo umetumia pesa fulani kufanyiwa dialysis. Mimi sina deal na watu ambao wana nani conditions kama hizi hapa. Si wananiambia bwana, tumepata ugumu sana kwenye mambo ya SHA. Tumepata ugumu sana. Tukienda pale tunaambiwa oh, left right. Yani una huo unachanganyikiwa tu, yani hujui hata unatakiwa kufanya nini. So Mr. President, yani comparison ya SHA yako na NHIF ni vitu viwili tofauti. As much as unatakaga tuamini kwamba ni kitu kizuri, people are still going through a lot na hizi stories za SHA. SHA unaweza ukaenda uambiwe hii inasimamia hii, sijui mara sijui hii inasimamia.
Hapo kwa kusimamia ndo mnatuchanganya. Ni nini mmetengeneza nzuri ambao leo hii tunaweza tukasema bwana China inazidi NHIF? So tuacheni uongo. Lakini pia amezungumzia housing. Na kama mtu ambaye ameishi Kibera, mimi hapa nimezaliwa Kibera. Mimi nimepolea, najua maisha pale jinsi ilivyo, sawa? So it's very simple. Amesema watu ambao hawataki manyumba ijengwe hawataki mazuri watu wa Kibera. Number one, watu wa Kibera walikuambia wanataka nyumba? Kwa sababu at the end of the day tunaangalia nini? The most important thing ni tuangalie mwananchi anatafuta nini, ora anataka nini. Mtu wa Kibera alikwambia anataka nyumba? Tuongee tu kweli, hapana. Number two, kuna utofauti mkubwa sana kati ya Kibera na watu wa Kibera. Naomba tuelewane. Kuna watu wa Kibera na kuna Kibera yenyewe. So wewe unaweza ukataka kutransform Kibera, ujenge manyumba, ujenge sijui nini, poa. But what about watu wa Kibera? Wao wenyewe hawawezi kununua hiyo nyumba. Kibera kuna watu wanaishi kwa nyumba ya elfu ngapi? 1000. Hiyo affordable hata ukishukisha mtu wao anailipa 3500, as much as ni cheap, hawezi bado kulipia. So unapombomolea hiyo ambayo iko hapo, then it means atahama hiyo Kibera, atafute slum nyingine sehemu anaweza aka afford. Si kama tunaelewana? Kwa sababu niambie wanaenda wapi hawa watu hawa? Hawa watu wa Kibera ambao hawawezi kulipa hiyo nyumba ama hawawezi kununua hiyo nyumba, niambie wanaenda sehemu gani kama sio kwenda kutafuta tena slum nyingine wakae? Okay, point yangu ni simple kwa mtu ambaye hanielewi. Kuna Kibera na kuna watu wa Kibera. Badala ya kuanza na Kibera, ungeanza na watu wa Kibera. Kibera ni land tu, ni area fulani. Hiyo ni Kibera area fulani, then ina watu wake. So watu wake hawa ndo ulitakiwa kuwarahisishia mambo, kuwatengenezea kazi kwenye makampuni ambao mnaweza mkawa mmefungua karibu na Kibera, au humo ndani biashara zao mnawarahisishia. Si tu kwamba wanapofungua mabiashara mnakuwa mmeweka vitu vingi, si mtu lazima ufanye nini, lazima si ufanye nini. Yani at the end of the day kama yeye hapati kitu, in fact kwa njia rahisi kabisa, mtu wa Kibera kama hana pesa, kama haumsaidii kutafuta pesa, then wewe hata hiyo nyumba ambayo unajenga sio ya kwake, ni ya mtu mwingine na watu wengine ambao wataenda kuishi pale. Let's be honest. Ya, kwa sababu tusijidanganye kwamba jamani, imeletwa, oh, sisi tunajenga housing, sijui houses Kibera. Jamani, tunarahisisha. Wewe unamrahisishia au ndo kabisa unataka kumfukuza? Unataka aende wapi? Mwenyewe kazi yake anapata mshahara ule ule, na hata kwenye 1000 hii ambayo anatakiwa kulipa kila mwezi bado huaga inamlemea. Ataendaje kulipa hiyo ya ghorofa? Ujue hiyo ya ghorofa hata kama ikiteremshwa 3500 atalipa takataka, atalipa maji, kwa sababu nani anakupa maji for free? Nani atakuokotea takataka for free? Haya, wao hata maybe hata wamezoea hizi stima za ile nyumba, ukishaingia aina ya balbu ambayo umewekewa sio mabalbu hizi ambazo tunanunua hapa mashilingi 100 ama 50, no, wanakupa balbu pale ambao lazima ukiangalia vizuri token lazima itakuwa imeongezeka. So huyu ni mtu ambaye utakuwa umemuongezea mzigo au utakuwa umemsaidia. So Ruto, story yako ya kuja kutuambia kwamba oh, hii housing kuna namna tumeileta, kuna namna itakuja kusaidia mtu wa Kibera, umedanganya. Na sisi tunakuambiaga ukweli. Nataka tuje kwenye hawa watu ambao nilikwambia ndo wanamharibia William Samoei Ruto. Namba mmoja ni huyu hapa Jalango anataka senator, then kuna Karen Nyamu anataka women rep. Okay, sio tu kama namdharau Ruto, lakini mniruhusu niseme hivi. Simdharau Ruto na simdharau Karen Nyamu na simdharau Jalango. Mimi nawaheshimu sana. Lakini Ruto uko serious? Yaani eti sasa wewe uko, yani uko serious kabisa 2027 Jalango ndo unamwamini akuwe senator Nairobi, then unaamini Sakaja akuwe governor Nairobi, then Karen Nyamu akuwe women rep Nairobi. Honestly speaking, let's be honest, Ruto. Ruto bwana, you can do better, lakini as much as wewe ni one term, but you can do better. Hata kama ukishindwa, usishindwe sana. Shindwa kidogo, ora una watu. Anyway, sikiliza hawa watu wa Ruto basi, alafu tuone kama ndo wanawasaidia au ndo kabisa wanamwangusha big time. Sikilizeni mwanzo mwisho, alafu ndo tuendelee.
Usidanganywe na viongozi ambao hamuwaonagi. Mulichagua seneta ambaye hamumuonagi. Hata mkiwa na matanga hawezi tuma M-Pesa. Ni mimi Na Jalas na Sakaja na Mutinda ambao tunatuma M-Pesa saa zile mmefiwa. Ni kweli si kweli? Saa zile mko na shida mnatuona sisi, hamjawahi kumuona. Ako Kenya ati akichanga pesa washindane na Rais William Ruto. Atajua hajui. Na tunasema mshikilie rais na mimi pia mnipange. Mtanipanga? Mtanipanga? Mtanipanga wapi? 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 Ni nyinyi mmesema. Asanteni sana.
Nasikia Mheshimiwa Sakaja anapiga hesabu, anasema CHP 7,000 na pikipiki ni 200,000. Kwa hesabu ya haraka hiyo ni 1.4 billion. Hiyo ni pesa inaweza shinda William? Itashinda William? Kwani William lazima aweke paybill ndio pesa ifike? Si watu wa paybill mnawajua? Si yake iko? Wacha watu wa paybill waendelee, pikipiki za CHP zinakuja. Ya pili na ya mwisho, ikifika 2027, na kuomba rais, hawa ndio wakuwe agents wako wa kura. Hakuna kutafuta agent wengine. Hawa ndio wakuwe agent wako wa kura na watalinda. Mutalinda? Mutalinda kura? Sio siku mtatoa hizi nguo na mkuwe agents. Bas hivyo, mimi sina mambo mengi. Mimi naitwa Jalas, mimi ndio senator wa Nairobi. Tutam iko wapi ya rais? Tutam iko wapi? Asante sana.
Bas, sasa umeona kujipiga kifua eh? Live live. Umejionea kujipiga kifua? Au bado hujajionea kujipiga kifua? So mimi nataka niseme hivi. Mr. President, nakumbuka kabla ya mwaka 2022 kuna picha ulitengenezea watu. Na hii picha watu waliinunua. Ulisema wewe ni mtoto wa mtu ambaye hatajulikani, wewe ni mtoto wa maskini, ana mali nini, yani wewe ni mtu wa kawaida. In fact serikali ambayo unataka kutengeneza ni serikali ya kila mtu, in fact watu wa chini sana. Leo hii watu wako wanasimama, wanajigamba, wanataka kuonyesha dunia namna ambavyo wakina Sifuna Linda Mwananchi wanaombaomba, ni watu ambao hawana pesa. Sasa mimi Mr. President nataka nikwambie kitu cha kwanza, umesahau kwamba wewe watu walikuonea huruma. Sawa, sasa hivi unaweza ukawa haushindi kupata bilioni 1 ama bilioni ngapi, but trust me, another thing ni kwamba wakati wanajigamba hivyo kwamba wewe ukosi, wewe uko nayo, ni kama kuchekelea wananchi ambao hawana, common mwananchi ambaye sasa hivi anapitia muda mgumu. So Mr. President, hawa watu ndo wanaendelea kukuletea shida, kwa sababu trust me, kuna mtu akisikiliza hiyo anaona kumbe mna pesa nyinyi eh? Oh, kumbe mna pesa, but at the same time hiyo pesa yenyewe hawaoni kama inawasaidia. So mwisho siku kuna namna hata wale ambao wameingia State House ni watu wa one term, lakini huwezi kujua wata nini tu, kwa sababu at the end of the day watapata kitu. But trust me, akina Sifuna, haya maneno ambayo watu wako wanazungumza inawajenga sana hayo maneno, yani hayo maneno ambayo mnayazungumza inawajenga sana kina Edwin Sifuna, kwa sababu at the end of the day wanaonekana watu ambao hawana. Niliona Salasya anamchekelea Edwin Sifuna kwa sababu oh, nyumba yake sio nyumba nzuri, sio nyumba kubwa. So nyinyi mshafanya maisha ya wanasiasa ikawa ni maisha fulani ya pesa nyingi, you need a big house ndo uonekane kabisa unaweza kuongoza, afu unashangaa hizi fedha zinatoka wapi, si ndio? Wanaiba ndo wanaenda kujenga hizo nyumba kubwa kubwa. So ili hata mtu ambaye ana nyumba ndogo itatusaidia kujua kama huyu akipata atakuja kujenga bungalow kubwa ambao wewe kwa yani wewe tulikupa nafasi ukaanza kutuchezea mchezo fulani hapa, si ndio? But haina noma. Mimi point yangu kwa William na watu wake ni kwamba the more siku zinaendelea, the more mnaendelea kuonyesha dunia kwamba you guys, you have money, mnajigamba, mnajipiga kifua. Na jana tu nimezungumzia hii story hapa jana, imagine, jana tu nilikuwa nasema Millie Odhiambo alikuwa anawaambia Millie Odhiambo kwamba acheni kujipiga kifua, acheni kabisa kujigamba, mnaharibu mambo. Acheni kujigamba, mnaharibu mambo, na hapa mtakuja kuharibu mpaka hata sijui mtafanya nini wakati watu watagundua nyinyi ni watu wa kujipiga kifua. But hawataki kufanya nini? Hawataki kusikiliza. Anyway, Ruto kwenye story ya kwanza ambayo tumefanya, Ruto anaulizia hawa watu wanamchallenge vipi, wana kitu gani cha kufanya au cha kutengeneza. Na mimi nikasema hivi, nikakimbia nikatafuta clip moja hivi ya Edwin Sifuna. Sifuna, waambie mkipata nafasi mnafanyaje, mnamchallenge vipi William Ruto? Tuone kati ya William na Edwin Sifuna nani hapa ana mpango ambayo mtu mwananchi wa kawaida anaweza akachukulia serious, or even mwananchi ambaye tu anajielewa anaweza akachukulia serious.
Kitu cha kwanza tukiingia katika uongozi wa Linda Mwananchi, kwa sababu tunajua tutakuta bajeti pale itakuwa tayari imewekwa na itabidi tungoje mpaka mwaka wa Julai, wa June, mwezi wa 6 mwaka 2028. Kwanza kabisa tunataka kukata wastage katika serikali. Na hii spending ya serikali, kwa mfano hii mitungi ya gasi ilikuwa wapi? Unajua mnafaa kujiuliza ilikuwa inatoka wapi? Tunataka tu mtu atrack mtungi mmoja. Ilikuwa wapi? Ilitokaje hapo ndio ikafika Ol Kalou? Hii vitu yote ambao walikuwa wanapewa hii na pesa. Kuna mbunge mmoja nilimsikia hapa akisema wakati tunauliza hii pesa mnatoa kwa empowerment itatoka wapi? Anasema serikali ni kubwa, haiwezi kosa pesa. So wakati ya empowerment ya kuhonga watu pesa haikosi, lakini wakati ya matibabu ya wananchi na wakati ya kulipa mishahara ya walimu, wakati ya kupeana bursaries kwa vijana wetu wa universities, wakati wa kulipa capitation ya shule, somehow pesa haipatikani. I am telling you Robert, kwa sababu sisi hatujipeleki huko kujitajirisha. Tunataka tujue hii mabati ya State House unabadilisha kila wiki kwa nini? Kwani iko na nini? Hii nyumba nimeonyesha nyumba ile tulijenga 1996. Tumebadilisha mabati mara moja kuanzia 1996. Inawezekanaje kila wiki State House inabadilisha mabati? Hii pesa inatoka wapi? Hiyo ndio maswali mnafaa mjiulize. Watu wanatembea hapa nje na machopa. Mtu ni senator tu kama mimi, anaingia na chopa mbili bwana. Mimi natoa 250,000 mchango, yeye anatoa 8 million. Ametoa wapi hii pesa? Na watu onyeshi hizi machuom penye wanatoa hii pesa. Ni ufisadi. So if we cut government spending, ukiangalia budget kwa mfano, Mheshimiwa Kang'ata anapenda hii example. Budget ambayo imewekwa kwa asasi za ujasusi, ukicompare na budget ambayo imewekwa kwa healthcare, hapo ndio wanatoa hiyo wanaita confidential expenditure. Watu kama kina Raymond Omolo hao wanatembea na pesa kila mahali. Wanatoa wapi hiyo pesa? So the first thing we do, na William Ruto alipoingia alianza vizuri, kwa sababu nakumbuka alikata bajeti ya serikali kwa kiasi cha 380 billion, lakini akarudi kuwa worse kabisa. So we are hoping ya kwamba tukiingia tupewe nafasi kama viongozi pale Linda Mwananchi, we cut government expenditure, alafu tukifika June tuangalie ushuru wetu. Wakenya wengi wanatuambia they just want some relief. Watu wanataka payslip zao jameni, yani watu wameumia, wanataka tu payslip zao zirudi vile zilikwanga. It is clear ya kwamba hamtapewa hizi nyumba za affordable housing, hamtapewa. So hii ushuru tunakatwa kwa nini? Hiyo wewe saa hii Nancy unataka kuniambia utaenda kuishi Funyula 12 floor na usahau kuku yako hapa nyumbani? Haitawezekana. Yeah.
Naam, haya, ningependa kumuomba.
Sawa, I hope tumeelewana vizuri eh? Kuna vitu vingi sana Mr. President amekuwa akifanya na hivyo vyote vimekuwa na issues. So kwa mfano kama State House, kwa mfano kama hizi stories za housing nini, na zitatolewa tu. Yeye anasema ati zisitolewe. Ah, hapana, kama tuna vitu vingine vya maana vya kutengeneza, mbona tusitoe hizo? Kwanza housing nayo itolewe tu. Housing ni hiyo housing. Ah, hapana. Kama wafanyikazi lazima wafanye mgomo ndo alipwe hiyo housing. Kama watu wa mtaa ambao wana hardwares hawapewi kuuza nini nini, nyinyi tunawaona. Tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.